Tunapoongea juu ya your dreams are calling you, tayari mkuu wa wilaya ameongea, tayari mchungaji ameongea. Mimi niko kama kwenye negative, sio positive, kwamba ili ndoto yako itimie, acha kufanya haya yafuatayo. Yaani ukiacha hayo kuyafanya, ndoto inatimia. Kwa hao watu wameongea vitu vingi. Sasa wewe ukiyaacha haya ambayo nakufundisha, tayari ndoto yako, dream yako itakuwa imetimia. Mimi ninataka niongee vitu ambavyo vinawazuia msifikie ndoto zenu. Tu pamoja? Kwa nitafundisha aina 10 ya zinaa ambayo humu ndani mnavifanya, na hivyo ndio vizuizi ambavyo vinasababisha msifikie ndoto yenu. Aina 10 ya zinaa inayokuzuia usifikie ndoto yako. Tena nimeandika, na ni makosa sana nitakapo tarehe 1 tena tutakuwepo. Kama hutakuja na kitu cha kuandikia, utakuwa wewe ndio umetulia, umekuwa yule mwingine. Za zinaa zinazozuia usifikie ndoto yako. Aina ya kwanza inaitwa uasherati. Uasherati ni kitendo cha kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Tunapoongea juu ya uasherati ni kitendo cha kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, na hii imesababisha ndoto yako isitimie. Na hii huwahusu sana vijana ambao niko na nyie hapa leo. Inawahusu vijana ambao bado hawajaoa na kuolewa na wameingia kujihusisha kwenye mapenzi. Huu unaitwa uasherati. Na hii imesababisha tusifikie ndoto zetu, kwa sababu tunapoingia tu kwenye hiyo tatizo, hayo maswala, watu hawajafikia ndoto, wamepata mimba, wamepata ukimwi, walipopata mimba wakataka watoe, wakafa wakiwa wanatoa mimba. Huoni kwamba hichi ni kizuizi kimojawapo cha kutokufikia ndoto yako? Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Haya. Zinaa ya pili ni uzinzi. Na hapa lazima mjue tofauti kati ya uzinzi na uasherati. Uzinzi ni kitendo cha mtu aliye kwenye ndoa kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine nje ya ndoa yake. Uzinzi ni kitendo cha mtu aliye kwenye ndoa kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine nje ya ndoa yake. Kwa ninyi vijana mmejiingiza sana kwa kutaka, kama ni mtoto wa kike unawataka watu wazima wanaume walio na pesa ili upate pesa ili uendelee kusoma. Na wewe ambaye ni mvulana, kwa sababu maji mama yako huko yanataka wadogo wadogo, umeingia kwenye hicho kitendo ukasahau kwamba unahitaji kusoma, ukapoteza ndoto yako. Yuko mtu naongea naye? Ninaongea na wote walio wanafunzi na wasio wanafunzi. Hiyo ni aina ya pili ya zinaa. Aina ya tatu ambayo ndio inatesa leo mataifa na imeingia kwetu Afrika, kwa Waafrika, sio weusi, wa Afrika, ni ushoga. Ushoga ni kitendo cha wanaume wawili wa jinsia moja kuingiliana kimwili katika kimapenzi kinyume cha maumbile. Hao wanaitwa mashoga. Na leo na tunawaandaa, mnisikilize hapa form 6 mnaomaliza, nyie ndio wahanga wakubwa mkikosa zile nani kule chuo kikuu yako majimama, tutaangalia juu ya usagaji wako pale tu, nakwambia binti, unapata shida gani? Twende yuko shangazi. Watu wameingia kwenye mambo ya ushoga na tunakemea katika taifa letu katika jina la Yesu aliye hai. Huwezi kuwa kiongozi mzuri, huwezi kuwa DC mzuri kama wewe ni shoga. Huwezi kuwa mkuu wa mkoa, huwezi kuwa waziri, huwezi kuwa rais, huwezi kuwa mchungaji, huwezi kuwa mwinjilisti kama wewe ni shoga. Na sasa mashuleni ushoga umekuwa mkubwa. Na haya ni mambo yametoka huko kwa wenzetu wazungu, wanasema ni haki. Hatuwezi kutoa Uumbaji wa Mungu tukasema hajaumba vizuri. Mungu amesema ni mtu mume na mke, sio mume kwa mume. Kwa tunakemea hiyo roho ya ushoga katika jina la Yesu aliye hai. Na hivi ndivyo ambavyo inawasababisha msifikie ndoto zenu. Nitakuonesha hapa, kuna waziri mmoja nafikiri waziri wa afya kule Uingereza, ni Marekani Uingereza, nao ni mwanamume akiwa amesimama ndio anaapishwa, wamempa kushukuru, anamshukuru mwanaume mwenzake, anasema namshukuru sana mume wangu. Vitu vya aibu nitawapa hapa, mtaona kabisa ninazo. Ndio maana tunakemea ushoga, huwezi kufikia ndoto yako. Tumekuja hapa that you are calling, your dreams are calling you. Ndoto yako inakuita, ndoto zako zinakuita. Tunataka tufikie kile malengo tunataka. Lakini uasherati mwingine ni usagaji. Usagaji ni kitendo cha mwanamke au wanawake wawili wa jinsia moja kujihusisha kwenye mapenzi kama mke na mme, ili hali wote ni wanawake, wanasagana. Lesbians, mnasagana. Na haya yako kwenye wanafunzi mlioko kwenye shule za boarding, kwenye wanafunzi mlioko vyuo. Unaona mtu anapendana na msichana mwenzake mpaka anakusema oh my dear, oh my love. Yaani mtu kama amnani anasikia kama ni vibaya. Nikuongea naongea na binti mmoja shule fulani hapa hapa Tabora. Anasema nimeanza mimi hayo mambo mchungaji nikiwa niko darasa la 7. Na sasa yuko shule fulani ya boarding, yeye ndiyo mwanaume anasaga wenzake. Kipo chuo kingine hapa hapa Tabora, mwanafunzi fulani nikiwa kwenye nani kama hivi nimefundisha katika kuombea, pepo likalipuka. Nilipokutana naye anasema baba, nimeanza nikiwa darasa la 6, nilifundishwa na dada wa kazi. Sasa nimekuja kwenye chuo kimoja hapa Tabora, zaidi ya wasichana 12 wanamtaka mpaka wanagombania na kugombana. Yeye ni dume, ana mademu 12. Wanasagana. Kwenye taifa hili hatukubaliani na hiyo roho katika jina la Yesu aliye hai. Yuko mtu anaongea naye ananielewa? Hivi ndivyo ambavyo inawasababisha msifikie malengo yenu. Sasa mnaenda vyuo vikuu, mlizoea mmekumbatiwa, sasa hivi mnaenda kuwa huru kufanya chochote unachokitaka. Bwana na akusaidie katika jina la Yesu aliye hai. Ulioko hapa, ninatamani ufikie ndoto yako. Zinaa namba 5 ni michezo ya runinga, picha zinazochezwa zinazochochea mapenzi. Yaani kuna watu mko hapa mkiwa nyumbani kwenye runinga, nyie hamtakaji vitu vingine kuangalia hata gospel. Yaani nyie kuna zile sio zile, kuna channel kwenye runinga. Mnapenda zile za mapenzi, wanashikana, wanabusiana, oh mpenzi, yaani mtu anavifuatilia. Ziko zingine zinaongea Kiswahili, hatoki kwenye runinga mpaka akimtaka kuhama. Sasa wakati umeangalia feelings zinatoka kichwani naingia mwilini, unashangaa mwili umeshawaka moto. Sasa hapo yuko dada yako wa kazi, yuko kaka yako wa kazi. Nini kinatokea? Na wengine mmeenda mpaka mbali, mkazini na ndugu zenu, kaka, mjomba, anko. Nitawapa nikutana naye. Nilikuwa mkoa mmoja, dada na kaka wamepeana mimba. Yaani kaka ni mkubwa, dada ndio anamfuata. Sasa nimeenda kufundisha kwenye hiyo shule. Nimefundisha, nimefundisha. Ananiambia baba unisaidia, kaja yule binti hapa nilipo nina mimba ya kaka yangu. Walikuwa wanasoma, baba akienda kulala wenyewe wanabaki sebuleni wanasoma, lakini wanaanza kuangalia mambo ya TV, mambo ya mapenzi. Mwisho tamaa ikawaka. Huyo mtoto atamuhitaji yule nani? Filamu za mapenzi. Anamwita nani? Mtajua wenyewe. Namba 6, Hivyo andike. Namba 6, taswira za tamaa. Taswira za tamaa, hiyo pia ni njia nyingine ya zinaa. Hii si mko hapa mmekaa, ya kuna mtu hapa aiza akampenda mkaka fulani au mdada fulani, anamsumu. Yaani hivi mmekaa hapa mmeshukuru, asante kwa kututoa, oh haleluya. Amemsumu hapo alipo, alafu baadaye usiku anamaliza mambo. Ndiyo maana Biblia inaongea katika kitabu kile cha Mathayo, inasema ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini naye moyoni mwako. In other words, ukimtazama mwanamume wewe mdada kwa kumtamani, hivi nimesimama hapa handsome boy kanizio, umekwisha kumaliza tayari. Na hivi sasa haviwezi kukufikisha kwenye ndoto yako, kwa sababu tayari ni ugonjwa mkubwa utakaokutesa miaka yote. Yuko mtu anayefurahia kongamano hili? Na nakwambia mpaka namaliza utagundua ukikwepa moja nyingine imekutandika. Wewe ni mzinifu kama wengine. Yaani mpaka hivi nimefundisha ngapi? 6. Kuna mtu hajazikwepa. Nawaeleza kabisa, wallahi wala su. Kuna mtu nimempiga ngumi tayari, amekumbuka, yule kaka ananitesa, nikimwona akili inayeyuka, naishikilia kwenye kichwa, akili rudi kwenye nywele. Jamani, yapo hayapo? Zinaa namba 7 ni tendo la ndoa kati ya ndugu wa damu moja. Watu wamefanya uzinzi kati ya ndugu wa damu moja. Wengine dada yake ameolewa, na huyo dada baada ya kuolewa ana shemeji yake, na yeye yuko pale ni dada, yani ni huyu dada ameolewa sawa, alafu ana mdogo wake, tuko pamoja. Huyu dada huyu mke wangu huyu mdada ameolewa huyu, ila na mdogo, alafu mimi nimeoa huyu, tuko pamoja, nina mdogo. Sasa nyie ambao mnakaa hapo mnaanza kuwakiana nini? Yaani unatoka unaona, kwani shemeji sio ndugu? Unataka kuolewa na shemeji yako na umeng'ang'ana mpaka unalia. Mimi dada ananionea wivu, nataka kuolewa tu. Kwani hivi ni vya zamani vya kwamba wote muolewe kwenye ukoo mmoja? Hivi kweli wanaume wameisha? Wanawake wameisha? Damu moja. Wengine mmeanguka na anko zenu, baba wadogo. Nimewahi hapa chuo cha hapa kimoja, sikitaji kwa sababu mko hapa. Amelala na babake mdogo, anamwita baba mdogo kwa miaka 6 mpaka anakuja hapa kanisani, ndio nikamtoa kwenye, na anasema hivi, nimeshindwa kumwacha. Analia, baba nisaidie, na mwachaje? Na amesema atanioa. Baba mdogo, your uncle. Na mkini naongea hapa, kuna mtu naongea naye. Wanasema ila baba unachosema. Kuna watu mko hapa mnazini mpaka na wafanyakazi wa pale nyumbani. Yaani kuna binti nguvu ile kimvaa anakamata tu house boy, njoo. Haya, vua. Kama ndio kuchinjwa, fanya haraka pa, pumbavu uwe unakuwa una akili wewe. Unapewa vyakula afu unakakata. Na hivi naongea wewe unacheka ni kama ni mchezo, lakini kuna mtu naongea naye ndani. Anasema baba, asante kwa kunifundisha, hiyo imenikuta. Namba 8 ni matendo mengine ya kusisimua mwili wako. Mapicha mapicha.
Picha watu wamechorwa kwenye magazeti ya, yaani yuko kama vile yuko uchi, amechorwa hivi. Unaanza unaliangalia gazeti, unacheki hivi, unaona kama vile ngoja nifanye hivi, nguo zidondoke huko. Hivi hujawahi kuona una mnani wako, si unaita boyfriend, si girlfriend, mnajua nyewe wenyewe. Huyo rafiki yako huyo. Yaani umeangalia picha yake, mmekubaliana mtaoana. Umeangalia mpaka oh. Unaona itoshi, umeiangalia hivi, baadaye kichwa kisikiko juu, unataka ugeuze kama nguo zitadondokea kwa chini, uangalie vilivyoko ndani. Sasa mwili unaumka, unashangaa kama ni mtoto wa kiume, unasikia hapa chini hapa ya sura kidumu chama cha CCM Mapinduzi, inapiga tuma kidumu taratibu. Sasa ukishafika kwenye kafu unasikia ngangari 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 ngangari, na kafu sasa wenyewe hawakubaliki kukata tamaa. Mwisho liingia, unashangaa unaanza kushikilia suruali sasa unairudisha. Sasa na wanawake vile vile kulingana na maumbile yao, ndani kule nako kananika anaanza kucheza pale. Unashangaa vimaji maji ndio hii. Oh. Umemaliza. Ni zinaa. Naongea na watu mpo muda. Ninaikemea hiyo roho katika jina la Yesu aliye hai. Hata wanawake hiyo kidumu cha mapinki na dumu papa kwa mwana ni papa ni unatukutia tu ndani. Mjikamata, tumetulia kama vile mmekuwa kifutu kwenye macho. Namba 9 ni picha za ngono za uchi, na hili ndiyo jambo. Hii ni zinaa. Kuangalia picha za ngono, picha za uchi, utupu. Unaona jamaa ametulia, na hivyo alikuwa anaongea mchungaji hapa. Yeyote aliye kwenye shida ya kuangalia picha, yani akiwa ameathirika na kuangalia picha za ngono, huwa hajawahi kufikiri vizuri. Akili yake, iangalia madhara yake, akili yake haiwezi kufikiri vizuri. Hata darasani huwezi kufikiri vizuri. Yaani wakati mwalimu anafundisha, kama na simu uko chuo, unatamani uiname kwa sababu tayari tatizo. Uiname ucheki kwanza. Kuna watu bila kuangalia picha za ngono kitanda kinaitwa kitu, maana hali ni mbaya sasa. Miaka nyuma nilikuwa nafundisha nikiwa kwenye huduma ile ya Wima. Asubuhi tukaleta magazeti ya aina mbalimbali, Msema Kweli, Nipashe, tukaleta na za mapenzi, tukamwaga asubuhi, tukaenda kulala. Kwenye mkutano kama huu, magazeti yaliyopata kibali ni ya mapenzi, yaliisha yote. Tukatoka naambia kuna tatizo tayari. Nyie mmekuwa wateja wa kuangalia picha za ngono, na hapa hakuna ambaye haangalii. Huo unanena mpaka hapa pana paju, umeingia huko. Mna magrupu akituma unajifanya kama mlokole, ngoja nipite, bado kima kidogo unaangalia, kuna chuchu tu, peleka tu, ngoja kwanza, unatulia, hujaangalia vizuri hivi, niangalia paja bado, hey, paja. Na leo ninatamani Mungu awasaidie mfikie ndoto zenu katika jina la Yesu. Mmeathirika, mnaenda kuolewa, mmeshaathirika. Madhara ya kutazama picha za ngono. Madhara yanatokana na kuangalia picha za ngono. Jambo la kwanza, kutazama picha za ngono kutakufanya kuwatamani watu wanaofanya ngono kwenye mikanda. Kutazama picha za ngono kutakufanya kutamani watu wanaofanya ngono kwenye mikanda, ni kwenye hizo picha. Yaani kila siku wewe utakuwa ni mtumwa wa hizo. Ndio maana yangu.
Na sasa hii pia tayari hii ni uzinzi kabisa kabisa, ni uasherati. Mathayo 5:27 28. Naomba mtu mmoja nisomee. The book of Matthew chapter 5 verse 27 to 28.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Mathayo 7:25 inasema, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja.
Mathayo.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 27, Biblia inasema, mmesikia kwa
Ndio. Mmesikiwa ya kwamba usifanyeje?
28. Lakini mimi nawaambia.
Punguza hii hapa. Lakini mimi nawaambia.
Lakini mimi nawaambia.
Ndio.
Lakini mimi nawaambia,
Na ubebe na kiti chako utakuwa unanisomea kutoka hapa. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye Moyoni mwake.
atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Tulia hapo sasa. Kwa kutazama picha za nini? Semeni. Imeandikwa, mtu yeyote amtazamaye mwanaume mwanamke kwa moyoni mwake. Hakuna uzinzi mkubwa kama kuzini moyoni. Ni afadhali uzini mwilini. Yaani mwambo umekaa tu namna hiyo, umezicheki zile picha za ngono, unavyokwenda, na unataka kujinyonga na wewe hapo. Mambo yameshaharibika. Kidumu Chama cha Mapinduzi, mwisho wa siku mpaka spam zinakutoka. Maji maji kwenye eneo lako la siri zinatoka. Wewe ni concordant. Yaani wewe ni hatari. Yaani wewe unaweza ukazini mpaka na hewa. Sasa kwa kutazama tu mwamba anamaliza. Ukimpa sasa, mwangalie mwenzako, mwambie unatisha wewe. Wewe mwambie mwenzako usiniangalie mimi. Mshike mkono, mwambie unatisha. Mwambie mwenzako. Mwambie unaonekana hapa mlokole, ila wewe ni hatari. Wewe kazini na hewa wewe. Jamani, nayofundisha yapo yapo. Mnavyoniangalia kama mama wachungaji, kama wachungaji. Kama ya wahusu. Hapo nasema tu ya mchungaji, kumbe yumo hivi, hivi ipo hivi. Hata leo nikiwaambia kusanyeni simu zenu zile kubwa, leteni hapa, na Yesu anarudi, mtazikimbia. Utasikia mimi hiyo sio ya kwangu, ni ya nani yule pale. Kuna watu mpaka mme download app, yani wewe kila siku lazima uone. Namba 2, tuko kwenye nini? Mna enjoy? Namba 2, kunachochea na kuimarisha haja ya kujamiana kabla ya kuolewa na kuoa. Kuangalia picha za ngono kunachochea na kuiamsha haja ya kujamiana kabla ya kuoa na kuolewa. Wimbo ulio bora 3:5. Wimbo ulio bora 3:5. Sasa haya nayofundisha hapo, huwezi kufikia ndoto yako kwa sababu na mambo mengine ya ajabu. Ni maombi yangu leo katika jina la Yesu, Bwana awasaidie.
Wimbo ulio bora 3:5, Biblia inasema, Na wasii enyi binti za Yerusalemu.
Ndio. Sasa sema na wasii enyi binti wa Tabora na wavulana wa Tabora.
Na wasii enyi binti na wavulana wa Tabora.
Ndio.
Kwa paa na kwa ayala ya porini.
Ndio.
Msiyachochee mapenzi.
Msiyachochee mapenzi.
Wala kuyaamsha.
Wala kumbe amelala eti. Oh, yamelala. Mwambie mwenzako, mbona unayaamsha yamelala? Mbona mkorofi? Tena akasema kabla ya wakati wake. Kumbe huu sio wakati wa ngono unakutazama mikano na kuhitaji kuzini. Huu ni wakati wa kusoma ili tuwe watu fulani katika. Mwangalie mwenzako, umeyachochea wewe. Wengine baada ya kuyachochea umelala sasa usiku sasa, jioni huyo kwenye kichwa. Joni, Joni, Joni. Unaamka hapa.
Chupi imeloa. Anasema ni kisayansi. Ni moja kati ya toa taka mwilini. Acheni upuuzi nyie. Nyie mnatoa taka mwilini kila siku. Mnaotoka toa taka mwilini, nipungie mkono. Mtatokea hapa subutu. Kama mpo, mwambie mwenzako hongera kutoa taka mwilini. Tie moyo sasa, mshike mkono. Mnayachochea sana nyie. Maliza shule zako na malengo yako. Kuolewa ni haki yako na kuoa ni haki yako. Na nakuambia uolewe na mtu sahihi na uoe. Hapa mnayachochea. Mmetulia kama mnioni ninachokiongea sasa. Namba 3, kuangalia picha za ngono huathiri psychology ya mtu na kumfanya kuwa tegemezi wa mikanda ya ngono. Kuangalia picha za ngono kuna athiri psychology ya mtu na kumfanya kuwa tegemezi wa mikanda ya ngono. Akili yako, nilikuwa naongea na, nimekuwa mimi nikifanya yangu na akili moja tu kufikiria kuangalia mikanda ya ngono. Afu kiwauliza sasa kwa nini, tukauliza swali siku nyingine, niko kwenye gathering kubwa ya vijana. Jamani, kwa nini mnapenda kuangalia picha za ngono? Binti mmoja akasema, wewe baba tuache tu. Tunataka tujifunze kabla tuyajue. Nikamwambia baada ya kujifunza practical wapi? Hapo sasa. Kwani wewe mpaka hapo hujui? Ona kama uniona. Hujajua kinachoendelea mpaka ujifunze kwenye mikanda ya ngono. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Hatuwezi kuwa na taifa bora kama watu hawa ni watumwa wa mikanda ya ngono. Hatuwezi kuwa na kanisa bora kama leo wachungaji, wamama wachungaji watarajiwa, nyinyi mko hapa mnakuwa watumwa wa mikanda ya ngono. Tutaharibikiwa. Ninakataa katika jina la Yesu, usiharibikiwe. Sasa A yake katika hiyo A, katika hiyo tu bwana A, kuangalia picha za ngono kutakufanya ushindwe kufanya tendo la ndoa pasipo kuangalia picha za ndoa baada ya kuoa na kuolewa. Kwa sababu akili zako ni mpaka ziangalie kitu fulani ndipo hisia zako zije. Ni madhara leo huwezi kuyaona, lakini atakupata hapo baadaye. Yuko mtu anaongea ananielewa? Sasa sababu ya kufanya hivyo, kuangalia hivyo wakati huo, ni kwa sababu hutaweza kuvutiwa na mwenza wako siku zijazo. Kwa ni mpaka uangalie kwanza ndipo upate zile hisia. Sasa huo ni utumwa tayari. Tunalikemea hili katika jina la Yesu. Muda wake bado. Ikifika utaona ni ya kawaida. Namba 4, kuangalia picha za ngono kutafungua mlango wa roho za uasherati ndani yako. Unapoangalia hivyo ndipo ambapo unaanza kutamani kuwa mwasherati na kufanya uzinzi. Kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yako sasa. Ile roho inakuvaa, unaanza kutamani, yani akili zako ni hivyo, ile roho inakuweka. Ndio maana za usiku unaweza ukaota mara unaingiliwa na mwanaume, mara unamuingilia mwanamke. Ni yale maroho uliyoangalia kwenye zile picha, sasa yanakuja kwenye psychology yako. Ndio maana tunasema husband spirit, wife spirit, ndio hapa mlipoyachukua hapa. Na wengi humu ndani mnaota kweli. Hapo tukiwauliza vipi? Mimi nafikiri tu niliona ni kawaida, ni sayansi. Wewe ndio umewekewa kila siku kutoa taka mwilini. Lakini mchungaji, mbali zaidi tulikofika leo, mabinti wengi mnajizini kwa mikono yenu, yani kwa fingers zenu. Baada ya kuangalia hapo kwa mwenyewe, Ndipo unachukua fingers unachomeka. Sasa nisikilizeni, mwenzenu shule moja sitaisema, yeye akawa anatumia karoti na ndizi zilizoiva. Akachukua ndizi iliyoiva, ameangalia kwa ujinga ujinga, akaichomeka. Alipoichomeka anataka kuitoa, ikakatikia ndani. Sasa umeanza peke yako, sasa anataka itoe, kila kijaribu kuchomeka, mdada huyo piu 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 piu. Mchungaji, haya si kwamba ninaota, it's a real. Na wengine wako ndani, wengine tunaangaliana, wanacheka, naambia mwanangu, nawapa ushuhuda kwa ajili ya wenzako nao wasiende kutumia mswaki. Naona sikutemi, wewe ndio wewe njoo hapa. Ila wao wanamshukuru Mungu leo, Mungu amewatoa kwenye hiyo roho. Wameteseka zaidi ya miaka 5. Anasema mchungaji, nilikuwa nikiuona huo mswaki niliuweka pending. Kwa ikifika tu nani kipanda kamswaki kangu kazini. Naongea ukweli na naongea hapa, wapo na nimefanya maombi nao. Kwa nini nidanganye? Na mimi nataka kwenda mbinguni. Kwako ndo naona ni kitu cha nini? Ile ni nguvu ya kishetani. Ikisha kukuingia itakutesa sana. Ni vizuri tukamcha Mungu. Namba 5, kuangalia picha za ngono kutakufanya kupata magonjwa ya zinaa, maana utalazimika kuingia kwenye uasherati. Baada ya kuangalia sasa, ni kwamba ile hali itafika ukatamani kufanya, tayari hata hujajiandaa umeingia kwenye zinaa, umepata magonjwa. Kwa kuangalia hizo picha kutakufanya uingie kwenye magonjwa ya zinaa. Maana ukishaangalia si utatamani ufanye. Unayekutana naye kumbe ameathirika. Leo mna magonjwa ya gonoria, kaswende, ukimwi na vitu kem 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 kem. Ni kwa sababu ya mambo kama haya. Lakini ya sita, kuangalia picha za ngono kutafanya kuota unafanya uzinzi au tendo la ndoa na mwanaume au na mwanamke. Nimekutana na mtu mmoja, ni mtu mkubwa kabisa kwenye nchi yetu, ni mdada, anasema baba, nimeathirika, nimeshindwa kuacha kabisa. Na sasa cha ajabu, mchungaji huyo ameolewa. Unaona hiyo? Kafanyaje? Akimaliza na mume wake, yeye anaenda kujifanyia kwake. Ile pepo ni mbaya, litakuaibisha siku moja. Lakini namba 7, kuangalia picha za ngono kutakufanya uanze kujichua sehemu zako za siri, na ambao ni utumwa mkubwa. Na hapa nataka niongee na nitakupa madhara ya kujichua. Mmetulia na mko ndani naongea na nyie. Mnajichua kwa inawezekana hata asubuhi ya leo kabla mjaja hapa, mmeenda bafuni, unashangaa mtu mbona hutoki bafuni? Bwana nipo najisugua. Unajisugua umekuwa ni mchafu wa Tabora nzima. Kumbe una jambo lako umo bafuni. Si kwa watoto wa kike, sio kwa watoto wa kiume. Kwa jina nyingine inaitwa punyeto. Masturbation. Masturbation. Mtoto wa kike anaanza kujichua sehemu zake za siri. Anajichua. Nimekutana na huyu binti amejichua, baadaye akatumia sabuni za vipande, anajichua mpaka ikaanza kutoa damu, anachua maisha yake yote mpaka sehemu zake zote zina vidonda. Na anasema siwezi kuacha, najitahidi nashindwa, mpaka natoka usaha. Kuanza kuomba ilikuwa ni aibu wakati wa kumwombea. Anaambia baba, nakushukuru, nimeteseka, nimejichua kwa miaka ya kutosha mpaka Na vidonda sehemu zako. Kwa nini vidonda? Unatumia nguvu. Kila kitu Mungu amekiumba kwa namna yake. Kila kwenye mwili, ngozi yako ulaini kulingana na hali inavyofanya. Sasa yeye amesugua na kusugua mpaka vidonda. Sasa watoto wa kiume ndio kiboko hao. Shika madude yao na pekenya kweli kweli. Kakao ndani pekenya kweli kweli. Sasa unalazimisha kile kitu kije kwa force ambayo sio yenyewe. Sasa madhara yake sasa, ile mishipa itaanza kulegea. Unasikiaga mahanithi sasa. Ikishatumika kwa muda mrefu ambao mnajichua kila wakati, ile mishipa. Nimeenda, nilikuwa Mwanza kwenye kanisa moja, nimeitiwa vyuo vikuu vya Mwanza. Nilipofundisha haya masomo, vijana wa kiume zaidi ya 25 na mabinti zaidi ya 12 wamenitumia message, anasema baba, tumekuwa wahanga. Na mpaka anasema mmoja anasema mpaka nimefika hapa mimi saizi hata mume wangu hawezi kusimama. Nikaomba naye, bahati nzuri akapata kazi. Ameenda huko kusini kufanya kazi. Wazazi wanaambia aoe, kumbe anajua ambacho anachokifanya. Jogoo hawiki tena, ni temba tu. Hamjanielewa nani? Jogoo afanya, yani hamna kudumu chama cha nini? Cha Mapinduzi, hamna tena. Ametoka kule kusini akaja mpaka hapa kanisani analia. Nimekutana naye mle ofisini, anasema baba, najuta, nimeanza kufanya mambo nikiwa form 1. Mwisho ile mishipa ya ume haina nguvu tena, hawezi kuwika jogoo. Nyie mnafikiri ni kitu cha kawaida, kwa sababu unalazimisha kitu, unaufanya huo ume wako usimame muda mrefu, na ile utengenezaji wa spamu unatengenezwa kwa kasi nyingi, mwisho wa siku unaua mayai yote. Mwambie mwenzako kama una mvulana hapo, nenda kaendelee uone shughuli yake. Kwa sababu unapotumia hii mikono, niangalie hapo, unapotumia kila kitu Mungu amekiumba kwa wakati, haina ute ute, ni mikavu sana. Kwa unapotumia ile nguvu nyingi unailazimisha kufanya. Unajua kama madaktari wako hapa, mimi wanafundisha siateli kwa sababu nikusaidie. Amelazimisha nguvu nyingi, inasimama ile mishipa mpaka inataka kupasuka. Ikiendelea hivyo kwa muda mrefu, mwaka, miaka, miaka. Mimi nafanyaje mchungaji? Yaani mimi nikiona wanawake mimi nawakimbia, bana hamna kitu. Ninakwambia mwanangu, sio kakutana na huyo. Ndio nafika huko nataka jogo, hamna kitu. Hata kokoliko hamna. Na nyie hivyo hivyo watoto wa kike, wa dada, kadri unavyosugua na kusigina hicho kitu chako hicho, unakisugua we, si unajua hicho? Sema ndio. Usoni, ni wadada msipende mapema. Wewe Precious, sina ongea na wewe, angalia vizuri. Kadri mnavyotumia nguvu, mnatumia nguvu, mnaua vitu vingi pasipo kujua, psychological. Mwisho wa siku hamna kitu. Mwambie mwenzako useme, angalia, mwambie unaelewa tukiongea baba, wewe endelea tu. Yataka kukuta kazi kwako. Mbona mwongea ongee mmoja kwenye mic.
Madhara ya kutazama picha za ngono namba 8.
Aha. Zinawatosha hizo leo. Sasa madhara ya kujichua ndio nawapa sasa. Nini ni kuangalia tena. Madhara ya kufanyaje? Kujisigina mtoto wa kike na kujichua mtoto wa kiume. Madhara yake. Kujichua husababisha mtu kujisikia hukumu muda wote. Feelings of guilt. Feelings of guilt. Kujichua husababisha mtu kujisikia hukumu muda wote, na unashangaa ni kukaa na wenzake. Feelings of guilt. Yaani unasikia hukumu, yaani ukikaa unahisi kama walikuona. Yaani ukitoka bafuni sasa umejisigina yeye. Ukitoka Tunacheka leo lakini nachosema hivi, kuna mtu namponya muda. Namba 2, kujichua humfanya mtu awe kama amechanganyikiwa, frustration in bracket. Inasababisha mtu awe kama amechanganyikiwa, kwa sababu baada ya asipofanya hivyo anakuwa kama kaisha changanyikiwa, kwa lazima kafanye. Na kutuma hapa, naongea na Tanzania nzima, nenda kafundishe wenzako ili waache kufanya hivi vitu. Ndio maana mnafeli darasani, walimu mnagombana nao, si kwamba huna akili. Amesema mchungaji hapa, akili haziko chini, ziko wapi? Sasa wewe kutwa yeye ni kujipikicha, ataelewa what is physics? Wanamwambia swali, what is physics? Utasikia hiki ni kisibo, hiki ni kihisishi. Lakini namba 3, mtu anayefanya mambo haya, wengi hujisikia hasira na kukosa amani kila mara wanapomaliza kufanya hicho kitendo.